Halo, habari. Kwa mfano mimi hapa nipo kwenye Binance yangu, lakini mimi nime deposit BNB hapa na BNB za dola 2.55. Kwa hiyo narudi hapa home, nikija home na click hapa kwenye wallet, naingia kwenye wallet, baadaye nakuja hapa kwenye nakuja hapa kwenye, utaona hapa kuna trade, alafu hapa ni USDT. Kwa sababu mimi sina USDT hapa, ukiangalia mimi na katika from na USDT, kwa hiyo mimi nitachagua BNB kwa sababu na BNB, nitachagua BNB, alafu nitakuja hapa kwenye 2 nitachagua ATU, nitachagua hapa, nitaandika ATU kwa sababu mimi tayari nishaitafuta, kuitafuta, nadhani itakuja. Kama haijaja, maanake unarudi kwenye Google, unakwenda kwenye coin market cap, na click hapo. Hapa kwenye sehemu ya kusearch hapa una click hapa, alafu unaandika neno ATU, inakuja ATU. Kwa hiyo ukishuka chini hapa kuna kitu natakiwa kione hapa. Hapa ni address, sehemu copy na copy, alafu unarudi kwenye hapa kwenye address, unafuta hiyo na paste ile address, baadaye una search automatic itakuja hata uta click. Alafu cha kuzingatia hapa, kwa sababu mimi BNB zangu ziko kwenye exchange, kwa hiyo inabidi hapo nika switch hapa niwashe, alafu nikiliki max ili kujua kuna na BNB ngapi. Na kiliki max inaonyesha hapo kwamba BNB zangu ziko hizo hapo, lakini kwa sababu BNB zangu ni kidogo, hapa zinaniambia kwamba minimum amount ni 0.0039163 na mimi nina 0.002. Kwa hiyo siwezi kufanya converting, yani kuswap kutoka BNB kwenda ATU mpaka niongeze salio jingine, lakini procedure ndio hiyo. Baada hapo, ikiwa kama una USDT, maana una click USDT, USDT zako ziko katika Binance zinakuja hapo. Baada ya kumaliza hapo, una click hapa katika kuswap. Ukiinta amount, maana hapa unakuja neno swap, ukiklik unafanya procedure na inaangalia password yako ina convert. Baada hapo zitakuja katika asset hapa katika list hapa, hizi list hizi itakuja hapo watu na itakuonyesha kwamba una watu ngapi.
Sasa procedure za ku withdraw ni kama procedure nyingine tu, una click kama hii mfano ATU, unakwenda katika send, alafu hapo unatia address ya Quantum Wallet, ATU ya Quantum Wallet, una paste hapa, baadaye una continue, mambo kwisha.